Oh, usijali, tuko pamoja na kwenda huko sio ndo mwisho wa maisha. Naenda tafanya nguvu yangu tena tukutanane, na usijali, tuko pamoja.
Nashukuru sana Ray. Ray, unaenda lakini haikuwa nia yangu kuachana na wewe leo. Lakini nashukuru sana kwa kuwa unaenda na penzi langu. Nashukuru sana Ray. Nakupenda sana. Haya, tayari. Hebu subiri. Mkono wenyewe ni kama unachezea tope sijui. Ah, Jabez.
Julius.
Ha. Yaani wewe?
Unajua hii ndio wanaitaka nini? Hii ndio wanaitaka mbandano.
Eh? Yaani wewe ulizaliwa ni siku ya msosi.
Jeni ndio kapika eh?
Tena nani?
Karibu kaka.
Asante.
Ah, karibu tule.
Ugali wa Jeni nitakula. Jeni. Nasonga ugali ambao wakubwa zako wanakula leo. Sasa.
Ah, Jabez.
Nikala karibu na Jeni.
Ah, karibu sana, karibu tule, karibu chakula.
Asante.
Nyumbani sijui mnaendeleaje.
Sisi tuko fresh bwana.
Ah, Jabez.
Yaani wewe. Vipi sasa?
Ah, sisi wazima kweli. Sema ndo natoka huko kama nilivyokuambia.
Kumsindikiza Ray. Ameshaondoka?
Wameshaondoka ila sijafurahi kweli.
Kwa nini sasa usifurahi tena?
Yaani naona familia yote kweli hainitaki.
Sasa Julie, wewe usikuwe na mawazo sana. Unajua kwa yule binti Ray mwenyewe ndo anapaswa akakumvisi wazazi wake na wakakupenda.
Ah, ndo hivyo. Lakini basi nashukuru Mungu kwa kuwa ameondoka. Sema mambo mengine sijue itakuwaje labda.
Ndiyo Julius, ila mimi sioni kama kuna shida.
Ah, shida ipo.
Hakuyakuwa shida. Kwa kile alichokuahidi kuwa atakuitisha, Na upendo wa yule binti ninayo imani. Yaani shemeji yangu yule atakuitisha tu.
Labda inaweza ikawa hivyo
Unajua Ulaya kila mtu anajitegemea. Akishaeneza miaka 18 hapo anajitegemea, anaweza akafanya kila kitu chochote.
kweli. Tiachie Mungu. Tiachie Mungu kweli.
Hello.
Kesho ndio mnaondoka kesho. Kesho ndio mnaondoka na vyo. Acha kwani nimpatie mama yako. Eh? Sawa sawa. Nampa mama yako kwanza muongee. Mama, simu hiyo.
Halo, halo Rei.
Halo mama, jambo.
Jambo mama, nasikia huku habari munaenda kesho.
Ndiyo. Ikiwezekana kesho tunapanda ndege kwenda Marekani.
Basi mwende mzuri. Mungu awalinde mama. Mwendelee kutuombea tu basi na sie Mungu atusaidie mama.
Haya mamangu, msijali.
Ndio, na nyinyi mtakuya tu.
Mama, muendelee kutuombea tu Mungu na sie Mungu atusaidie kabisa. Bye.
Sawa, tunatoka hapa Kasulu kesho. Ndiyo.
Bye bye.
Haya, msijali, mko nyuma. Haya.
Sawa mama, haya ndo majibu yako ya VM. Hiyo barua ndio kaisome nyumbani.
Dokta, samahani kidogo.
Sawa mama.
Hapa mimi sijaelewa. Naomba unieleweshe vizuri kuhusu hii ya bahasha hii.
Sawa, kuhusu hiyo bahasha, vipimo vimeonyesha kwamba uko mjamzito. Jinsi uko mjamzito wa miezi 6. Kawaida ya kazi yetu, mimba ikiwa na miezi 6 unaweza ukasafiri, lakini ikizidi miezi 6 hauwezi kusafiri kwenye ndege. Kwa hiyo mama, utarudi kambini, usubiri ujifungue, ndo mchakato wa usafiri utafuatwa.
Mungu. Dokta, sasa mimi nitafanyaje baba? Nitafanyaje mimi sielewe kwa kweli.
Subiri kwanza, au tariki 27 za mwezi wa 10 unaweza ukafika hapa. Mama, utapigiwa simu ili onane na migration tena upya.
Ndiyo dokta, nimesikia. Vipi sasa familia yangu?
Sawa mama, yule binti yako ataondoka, lakini wewe na mume wako mtabaki kwanza.
Jenny. Jenny. Jenny.
Abe kaka.
Ina maana mpaka sasa ulikuwa ujala?
Ndiyo kaka.
Mimi nimeshakwambia kama mida ya kule menea, we andaa msosi ule.
Haya.
Mimi nahangaika hivi kwa ajili yako.
Mwanangu, hakuna gomba.
Wewe jana ulikuwa na kwako.
Ndo majibu gani hayo?
Sasa mimi nitoa wapi sasa hivi nina hela?
Alafu kitu kimoja, huyu jamaa tulifanya naye issue vipi?
Afu unajua tulifanya kosa sana. Kwa maana hatuwezi tukafanya dili afu tusijue kwa mtu anapokaa.
Mwanangu, hapo uko sahihi. Yaani tumeingizwa mjini sisi wazee wa mjini tukaingizwa mjini. Tufanye kazi bila pesa sisi wazee wa mjini. Ah. Maze, tunafanya mpango sasa kumalizana na huyu mtu.
Sikiliza, unajua kama mimi nakulaumu sana wewe. Kwa sababu wewe ndio ulikuwa kiongozi. Kwa hiyo bwana, leo tuhakikishe tunampata yule jamaa.
Leo ama muda huu?
Leo hivi sasa hivi, muda huu.
Haya. Twende tufanye upelelezi, tujue sehemu anapoishi ili tumfanzie kazi.
Hicho ndicho cha maana bana.
Hoya.
Pamoja sana mama.
Fresh.
Karibu. Hiki ndio chumba chako. Kuna TV, unapata channel mbalimbali. Karibu sana.
Asante.
Na hizi ndo neti zetu.
Amebaki mama. Yaani mamangu, wadogo zangu, babangu wote wamebaki.
Ah, pole sana.
Asante.
Kaka, vipi? Mbona kimya muda wote huu?
Ni kweli kuna taarifa ambayo nimesikia sio nzuri kweli, na kama nimesikia ni kwamba nimesikia eti Julie alimuokota njiani huko amekufa.
We kaka, acha uongo, Julius kufa.
Sasa mimi nimekuwa mwongo, nimekwambia nimesikia, sio mimi nimekuambia nimesikia, na mimi nimeambiwa kwamba Julie ameokotwa amefariki.
Itakuwa ni wewe ndio ulifanya hivyo kaka. Itakuwa ni wewe kwa sababu hiyo ugomvi wenu kaka, umekosea sana. Sio makubaliano yetu kaka. Tulikubaliana kama mimi nimchukue Julie na nilikuwa nampenda unajua.
Sasa kama nimekupa taarifa kama nimesikia Julie amefariki, na maana mimi ndiye nimemuua, si eti?
Kaka ni wewe, ni wewe kaka, najua ni wewe.
Sasa tuko na wewe hapa, umewahi kusikia wapi kaka yako ameua mtu?
Kaka ni wewe kaka.
Wewe unasema nini kwa sababu ulisikia tulikuwa tunafuatana naye kwa sababu ya demu, si eti? Lakini na mimi nimekupa taarifa kama nimemsikia ameokotwa ameuawa. Sasa wapi na wapi mimi nimeua mimi?
Umeharibu makubaliano, sio hivyo kaka yangu. Mimi umeniumiza kaka.
Sasa wewe unajua unataka kunichanganya akili yangu. Usiniuzi mimi, usiniuzi dada, unasikia? Usiniuzi. Hebu angalia unavyoongea, watu wako hapa nakusikiliza. Usiniletee matatizo hapa.
Na kama ni wewe kaka, mzigo yako kachukua mwenyewe, usinihusishe kwa lolote.
Hebu funga mdomo wako usikuje kuniulisha hapa mimi, unajua kituo polisi wewe.
Kitakachokukuta mimi sitahusika.
Naumwa nini?
Jenny.
Abe.
Mbona leo anakawia sana?
Sijui, labda amepata na matatizo shambani.
Ameshachelewa.
Kawaida yake na kuwaga akiamka labda lazima niamshe na mimi niende naye shambani. Kachelewa. Mimi mwenyewe nasikia njaa.
Na mambo mengi sana ananipotezea muda kabisa. Sawa.
Pa, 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 pa. Jabez.
Julius.
Karibu sana.
Nimechoka unajua.
Karibu, pole pole sana.
Hapa kuna simu, mimi nawahi. Nina mambo mengi ambayo nafanya.
Ina maana mimi ndo nimekukimbiza?
Nimefika kitambo hapa, nimeshachelewa. Nimekula muda mrefu sana na kusubiri.
Ehe.
Yaani Ray anakutafuta sana kwenye simu.
Ray huyo.
Ray moja, Ray.
Wacha. Ehe.
Shemu wangu.
Kasemaje?
Kwa wewe mimi nakuachia simu. Naondoka, nina mission moja nafuatilia.
Basi, nipe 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 nipe.
Niliona hii ni muhimu ndio maana nikakuachia. Sawa. Hivi mimi naondoka moja kwa moja.
Ina maana mimi ndo nimekukimbiza sasa.
Wewe baki na simu. Mimi na wai naenda kwenye mission. Si unajua tena mishe mishe.
Haya poa.
Alafu si wake mtafute mpigie, anajikosa, usubiri atakupigia sababu hamna kifurushi. Konde hivyo.
Halo. Oh, Rei. Ah, shwari mama, niambie.
Mzima. Wait, Stefano is coming. Mazingira huku mazuri sana. Yaani nimekumisi. Asikwambie mtu. Niambie za huku.
Ah, mimi niko sawa kabisa. Mama, ulifika salama?
Sisi tumefika salama ila si unajua tu mambo ya huku.
Yaani nafurahi sana kusikia sauti yako. Ah, niambie mama. Yaani sisi wazima wazima kabisa, sijui labda nyinyi huko. Sasa niambie Ulaya umeonaje huko?
Unajua nini? Nimefuatilia kuhusu mambo yako, amesema watakusaidia muda si mrefu.
Watanisaidia mimi?
Kweli? Wewe amini tu, sijali. Mimi nipo kwa ajili yako.
Haya mama, nitashukuru sana. Yaani nitashukuru kweli.
Haya, takuja tu, sijali. Njoo ujionee. Yaani kila kitu kipo. Kila kitu, wala usijali. Ndio. Haya, yaani si utakuwa na raha.
Yaani nafurahi kweli, nafurahi.
Haya, mpenzi wangu. Haya, usijali, baadaye basi.
Okay, bye mama.
Haya.
Ulaya, Ulaya. Ulaya, Ulaya. Ah. Bado upo hapo.
Aise,
Leo tunamwangamiza leo.
Leo. Maeneo ni haya. Ah. Jamani. Twende hivi ama hivi?
Sasa hapa. Ila sijui kama anatokea huku au huku. Ila kiupande wangu naona basi tungeenda hivi. Kwa maana naona kama inaweza kuwa ni huku.
Haya, tusepe basi.
Oi.
Samahani kidogo dada. Habari zako?
Salama.
Hivi ni mwenyeji wa hapa?
Ndio.
Okay dadangu. Samahani kwa maana tulikuwa nataka tukuulizie tu. Sawa?
Ndio.
Unaweza kumfahamu kijana mmoja anaitwa Fabi?
Simfahamu.
Ah, acha masiara sister. Jamaa fulani hivi mweupe mweupe anaishi mitaa za hapa hivi. Mweupe hivi kasharubaro kanapendaka sana mademu mademu, eh?
Takuwa kwa Mwarabu.
Ya, itakuwa ndo huyo. Kwa maana naye ni mweupe mweupe hivi mfupi afu ana madevu madevu hivi. Okay, tuelekeze basi kama unafahamu.
Unaona hii mti hapa?
Aha.
Hii mti hiyo.
Tunaiona.
Ile nyumba ya kwanza, ya tatu, utaulizia hapo.
Hii ya ile inatokelezea hivi.
Eh.
Ah, basi poa.
Haya.
Asante.
Tunashukuru sana.
Ndio.
Ah, poa sister.
Lakini unawezaje kufua mwenyewe siku zote, lakini wakati unajua nguo zangu ziko ndani zimeshajaa kibao, huwezi kunisaidia hata siku moja dada yangu kabisa.
Mimi boy wako ulinioa mimi. Si umekataa kuoa ili mke wao nakufulia. Mimi nafua za kwangu, wewe fua za kwako.
Ndio hivyo kama vile unavyo dada, nakuja samani.
Yule dada alisema ni hapa.
Ah, nadhani ndo.
Kuna nini? Mtu mbona mimi simuelewi? Chana naye. Taka niende zangu dukani.
Hodi hapa. Habari gani sister?
Karibu.
Ah.
Habari yako?
Ni nzuri, karibu kiti.
Ah, si hatukai eh.
Hatukae.
Tulikuwa nataka kuulizia nani Fabi tumemkuta?
Fabi? Ah ah.
Hayupo eh?
Eh.
Ila hapa ndo nyumbani.
Nyie ni rafiki zake?
Ah, tumekuulizia.
Yes. Tulikuwa tunaulizia kwa maana sisi tulikuja tu kuulizia, si ni rafiki zake eh?
Oh, nyie ni rafiki zake kumbe.
Yes.
Ndio.
Baba ametoka.
Kweli eh?
Eh, alikuwa hapa ila ametoka kidogo.
Sawa eh? Basi poa, si akifika eh? Si tunarudi, utaambia kama tulikuwa hapa.
Sasa nitamwambia kina nani?
Ah, mwambie washikaji zake.
Umwambie tu wale wa rafiki zake. Wale watatu wale, atatuelewa.
Eh.
Aya, karibu tena.
Asante sana dada.
Haya.
Haya.
Alo.
Halo mama, jambo.
Jambo Rei, bikwae mama?
Je, mnaendeleaje huko?
Tunashukuru Mungu, labda za kwenu.
Sasa tunamshukuru Mungu tuko wazima. Ndio tumefika salama.
Ah, Mungu asifiwe sana.
Ah, yani mama. Yaani uko pazuri ila sasa. Yaani jinsi upweke. Si unajua umebaki tena huko. Ah. Tuko pamoja, mtafika tu msijali.
Sasa nilikuwa nasema hivi mama. Umepima kuulizia ulizia kule kuyueni kule. Ulizie ulizie kwanza one kama vitakuwa juu na mie ni deklare.
Unajua nini mama yangu?
Ehe.
Nimefuatilia, yani nimefuatilia kweli.
Eh. Ameniambia mpaka ujifungue.
Mhm.
Yaani kuna ambako nimesema mpaka ujifungua, huwezi ukafanikisha kwenda huko bado
Ah, yani nikijifungua njo tunakuja eh?
utakuya. Yaani wewe usijali tu, muda wowote ukijifungua
Ah.
Lakini mama,
Nilikuwa nataka nikwambie,
Niambie.
nimefuatilia mambo ya mpenzi wangu Juliet, nimefanikisha, ameniambia nisubiri.
Tena sikiliza Rei. Sikiliza mwanangu, sipende nisikie mambo ya upuuzi ambayo uko unanielezea juu ya ule Jilie wako mpenzi, mchumba njoo nini? Yaani pale ya kunideklare mie, wanje enda kudeklare njoo mchumba wako kweli wewe. Yaani mimi nimekubeba mimba mtumbu yangu miezi 9 Rei. Ah! Yaani mimi sikuelewi kabisa, sikuelewi na ninakataa kabisa mambo ya upuuzi.
Alo?
Halo? Halo? Mama?
Hapana. Hii matatizo yote mambo ya tope mchoko hapa avo aende deklare njoo mchumba wake kweli. Mungu, nilifanya nini?
Kaka Fabrice! Kaka Fabrice! Kaka! Kaka!
Nini? Unaniita kama vile niko mbali?
Kaka wewe muongo sasa. Wewe muongo kweli, nimeamini.
Mwongo kwa lipi?
Wewe uliniambia kama Julie ameshafariki.
Ah! Sasa ile mambo nasababisha lalamika ndani wakati niko kwenye mudi zangu.
Kaka kweli nimemuona, nimemuona na macho yangu mawili.
Wewe uko sawa? Hauko sawa kabisa? Kwenda bombani tu, kutoka hapa na bombani moja kwa moja nimerudia kichwa kimeshaharibika kwa muda mdogo tu dadangu.
Nimemuona kwa macho yangu haya. Yaani akiwa na mdogo wake pale maeneo pale chini pale. Mungu wangu juu mpaka nimeogopa. Nilifikiria ni mzuka lakini nikamwona kwa makini ni yeye yeye kaka.
Sasa mdogo wangu, nimegundua kwanza imeshaharibika kichwa.
Huna ulichokifanya.
Chukua maji yako, nenda ndani na usinisumbue tena. Jinga tu.
Huwezi kuniamini.
Jabez.
Karibu.
Asante.
Jeni, mbona unabaki pale?
Tuko tunapita, kwani tutakaa?
Mkae kidogo, kwani mnatoka wapi kwanza?
Tuangalie ile mamboga mboga yangu huku, najua tena.
Toka mwagilia mwagilia maji. Mkae basi kidogo, ndio mnapita faster hivi.
Hatukai.
Jeni, mambo vipi?
Sasa niko naye niliona nisimwache nyumbani mwenyewe nini tena.
Fadhali utembee naye upweke. Ah, vizuri sana. Sasa nyinyi mnakataa kukana na taarifa ambayo nikutakiwa nikwambie bwana.
Taarifa? Haya, niambie nakusikiliza.
Jili, tuna bahati.
Bahati.
Saa hizi natoka pale kwa kikao. Makazi anasema hakuna cha muomba hifadhi wala cha mkimbizi. Hakuna cha mkimbizi wala muomba hifadhi. Inatakiwa sasa hapa kila mtu angalie mabango.
Yaani, naona kama ni neema kweli.
Alafu usichukulia utani Julie.
Basi poa, kwani tatizo iko wapi? Si tupo.
Naomba usichelewe, chungulia mabango kila muda, watu wote.
Ah, haya poa, Jabez. Yaani kama hivyo si tupo. Tatizo iko wapi?
Yaani resettlement inakuwa ni kwa wote.
Sisi wote hapa tuna haki ya kuangalia maendeleo ya resettlement.
Mwanangu, ngoja nifike kwanza nyumbani.
Ndio hivyo, usizembee.
Yaani hapa siku zote naanza tembea ni mabango, mabango. Mabango.
Jeni, nawacheni, kuna kazi kidogo nafanya humu ndani.
Yaani basi pamoja malizia.
Ila mjitahidi sana, usizembee. Kuna mambo naboresha humu ndani humu.
Haya mwanangu, mabango ndio mabango.
Yaani uwe makini.
Poa poa.
Sawa sawa.
Mama, ni nini mke wangu? Ni nini mama?
Baba Rei, hivi mwenyewe nasikitika hapa, nina huzuni kuona mtoto wangu anaenda mwenyewe Ulaya.
Acha huzuni huo. Wewe ujifungue tu na sisi tutamfuata. Kila kitu kina utaratibu na sisi tutaenda. Wewe ujifungue tu uzima. Tutamfuata, tutaenda Marekani.
Kweli sifurahi hata ni mwa Baba Rei.
Wewe uache ole leo inda huzuni bechwange tuyabula ya kamu wabuta. Waongo binao bwela. Uache tutaenda na sisi.
Basi Mungu tu akisaidia.
Ole echwa ya Bulaya, wewe utino ichwa ya Bulaya.
Odi hapa. Julie. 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 Haki ya Mungu. Baba, Julie. Julie. Julie.
Kuna nini?
Baba, inatoka.
Ah, niambie.
Inatoka haki ya Mungu. Natoka. Najiona mimi mwenyewe kwa mabango. Au Mungu.
Jabez.
Sina nakwambia.
Unaongea kweli?
Natoka kwenye mabango Julie.
Eh?
Kwenye RCC natoka. Jina langu kabisa naiona wanaandika.
Ara. Jabese. Jabese.
Julie, Mungu. Mungu. Acha Mungu aitwe Mungu Moshe. Acha niende nifue ndugu yangu.
Ah ah. Jabese.
Acha niende ni hivi tutaenda. Wamesema tarehe 15. Si ndio kesho? Natakiwa nifue niende kule nimependeza.
Mbona mbio haraka?
Basi nifanyeje?
Jabese.
Yaani bila kwambia acha Mungu aitwe Mungu.
Mwenzangu, kinanuka.
Kina elewa.
Kinanuka. Jabese. Kinanuka kweli. Kinanuka. Jabese, nimetoka mwenye, nimetoka.
Basi si. Tarehe ngapi? Tarehe 20 na tarehe 20.
Sisi tarehe Moshe. Kama nashukuru sana.
Asante.
For me, China.
Ray.
Vipi yani? Za kwako?
Ah, si wazima. Labda nyie huko.
Mimi namshukuru Mungu. Jua za kwako. Ah, kipi mdogo wako ajambo? Ndio.
Kwa hiyo mpango ndo hivyo. Kama nilivyokuambia, siku ya tatu ndo tunaanza safari. Yani pipa pipa mama, pipa. Ndo tunapandia ndege hapo Kigoma mama, Kigoma.
Yaani nitafurahi nikikuona.
Yaani navokumisi hapa, yaani nikifika huko uniandalie andalie vile vichakula chakula vile vya kizungu kizungu mama.
Wala usijali. Kuna matunda huku.
Kwa hiyo ratiba ni hivi. Wametupangia ni kufika Kigoma. Kigoma tunapanda ndege na tupeleka Dar. Kwa hiyo tukitoka Dar tunaingia Ufaransa. Ufaransa hapo tutalala, alafu kesho tutakuwa tumeingia Marekani hivyo mama.
Mungu asaidie kabisa. Yaani naombea Mungu mtembee salama ili nao uje huku. Yaani wewe uje tu jione mwenyewe. Ndio.
Asante. Alafu usikose kuja kunipokea. Usikose kuja kunipokea. Haya mama, nafurahi kusikia sauti yako mama, nimekumisi kweli.
Usijali, usijali mpenzi wangu. Haya. Haya, karibu. Karibu tena. Haya, baadaye.
Sasa hizi mama.
Ala salama. Wazima. Niwasaidie nini?
Ndio mama, sisi tumekuja hapa kwa ajili ya kukuaga. Huyu ndugu yangu alitoka, kesho ataenda Marekani. Kwa hiyo tukoona ni vizuri sana tuje tukuage, sababu wewe ndo mama yetu, na tuchukue moja wa baraka kutoka kwako mama.
Yaani kesho mnaondoka. Na kama mnaondoka, mimi kama nani yenu? Mimi kama nani yenu? Ili niwatakie baraka. Siko mama yako na siko mama yenu. Sikiliza, kama mtaondoka muondoke zenu. Na sasa hivi kwanza mimi sitaki hata niwaone kwa macho yangu. Ondokeni huko, kama ni baraka onde ukazilombe mama yako na baba yako. Kama mmekaa kunichekelea mimi nasema hivi. Sikiliza, sipendi niwaone hapa, ondokeni, nasema ondokeni.
Mama, sijui kama kuna kosa ambayo tumefanya mama.
Shimama, yani samahani, shimama muondoke. Kaka, ondoka na mdogo wako. Ondokeni, hii naona ni kunichekelea, mnanichekelea.
Sawa sawa basi.
Mwende, sipendi niwaone hapa kwa kiwanja.
Samahani basi mama kama
Ondokeni huko.
samahani basi kama
Enda, hakuna vya samani. Mambo yenu mnakia kunichekelea, mnanichekelea. Ah. Shi.
Naishiwa mie wapo. Mwomba hifadhi anaenda mbele yangu. Mie tu niko hapa kambini jamani. E Mungu, nisaidie na mie baba, unisamee baba, unisamee na mie niende basi turu yangu na mie ifike. Nilimucheka mtoto, nikamucheka, yani sijue nifanye aje Mungu. Na mimi nisaidie basi hata zamu yangu na mie ifike baba. Nione na macho yako baba yangu.
Anagoma kweli.
Ila naona mambo si mabaya. Naona mabati wameshaweka nini.
Si kawaida.
Mpaka bati mambo yanapendeza pale.
Oya, jamaa. Sasa ni hivi. Sawa? Mimi naona tusiende kizembe. Ndio hivyo. Kwa maana huyu jamaa lazima leo tuhakikishe tunampata.
Ndio hivyo.
Sawa? Pale tunapasha tuingie kistaili. Sawa? Mimi naingia pale kwa upole, kwa maana wasishaki kwamba tunakuja kwa makini. Kwa hiyo wewe pita hivi. Huyu jamaa pita hivi, mimi naingia kati. Sawa?
Oya jamani, oya, mchezo uchezeke.
Basi poa. Odi. Odi hapa.
Karibu jamani. Karibu.
Ah, habari ya sasa?
Salama za kwako.
Salama. Ah, Fabi nimemkuta.
Fabi. Fabi kaenda kufua.
Ah, mtoni.
Mtoni itakuwa.
Ah. Basi poa, haina shida.
Haya, haukai?
Sawa. Ah, hamna. Angalia gisi gani ya kumfuata huko. Fresh.
Haya, karibu tena.
Poa. Sasa unajua jamaa ameenda mtoni. Sawa. Kwa hiyo hapa hakuna cha kukawia, tunamfuata huko huko.
Mwanangu, lazima leo tukieleweke.
Lazima kieleweke, sisi tuondoke, tumfuate mtoni mwanangu.
Mchimba kaburi achoke.
Habari yako? Mjanja.
Mambo vipi kiongozi?
Ni sawa tu.
Oya.
Oyo, acha kuleta leta hela hapa.
Sasa ndugu zangu, lakini hivi
Oya. Pigeni ye malaba kwanza.
Kwani wewe
tusikilizane kwanza. Samahani jamani, tusikilizane kwa hapa, sio sehemu salama hapa.
toa hela pumbavu.
Sio
Toa begi wewe.
ndugu zangu. Jamani, sasa sehemu salama hapa ndugu zangu. Naomba tutone nyumbani, pesa zenu zipo. Jamani, bwana mnaniua jamani.
Hela utatoa lini?
Jamani, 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 msaada jamani.
Ulijiona mjanja wewe?
Jamani, jamani, msaidie jamani.
Hebu tulia kwanza, tulia.
Unasema wewe tulia.
Wewe, tulia hapo.
Wewe tulia hapo.
Jamani, jamani, jamani.
Tulia hapo wewe. Muinue, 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 muinue.
Okay tu. Naomba tuelewane jamani.
Muinue. Kaa hapo. Kaa hapo wewe, kaa chini.
Wewe.
Pumbavu.
Sawa, sawa.
Subiri nikuone kwanza. Wewe. Hello tatoa.
Pesa zipo nyumbani. Mlikuwa sehemu ambayo sio salama jamani. Pesa zipo nyumbani, pesa zenu zipo, pesa zenu zipo zote.
Wewe, nasema hivi.
Pesa zipo zote, hamjanifuata. Nitatoa hela, nitatoa hela.
Pesa zipo?
Unajiona
Oya, oya, mazee. Mnaonaje? Huyo anasema pesa ziko nyumbani.
Hey!
Msaada!
Bwana, tunachelewa. Unafanya nini? Hivi kila kitu kinaenea humu. Hamujafunga hata hapa. Hata je, twende. Beba hivyo twende. Wai, safari ya Marekani hii. Kwani Marekani njoo tena na uzembe uzembe hivyo.
Wacha nifunge bwana.
Twende. Twende je. Faster.
Kwa wanakuja.
Saada. Saada.
Kuna nini? Tatizo ni nini kaka?
Saada.
Kuna nini? Eh?
Saada.
Kuna nini kaka?
Saada. Saada.
Nini?
Wajambazi. Wajambazi.
Wajambazi wako wapi wajambazi?
Wajambazi.
Si ndio shida hii.
Saada.
We vipi?
Kaka!
Hebu shikeni huyu. Ah.
Si ndio yule jamaa tulimuua?
Ni huyu. Eh.
Kaka, huyu ndiye alinifunga kamba siku ile.
What?
Wewe, wewe toto.
Huyu hapa. Leo nawamaliza wote kwa mikono yangu mwenyewe.
Jabez. Naomba tuachane na hiyo. Tuachane na yote hapa. Hakuna tatizo. Kwani tatizo ni nini?
Tatizo yetu pesa.
Haiwezekani. Pesa za nini? Wakati kazi ni hapa ndio hii hapa.
Wewe acha masiara.
Kazi ni siku moja tu.
Masiara nini wakati hamjaua na kazi yenyewe ndio hii hapa.
Kazi sisi tumemaliza, wewe acha kutufunza kazi.
Sikilizeni niwaambie. Nyinyi wote ningekuwa mtu mbaya hapa hakuna ambaye angebaki.
Wewe ungefanya nini?
Sikiliza Jabez, wapatie pesa yao.
Pesa ya nini Jile?
Sikiliza Jabez, mimi saizi najisikia na amani kabisa, na amani. Naomba wapatie pesa zao. Hautakiwi kulipiza kisasi. Jifunze kusamehe.
Oya, acha kupotezea muda, alete hela twende.
Wewe acha kuongea hivyo. Bahati yetu tuna mambo mengi hapa. Tuko kwenye safari.
Sikia wewe, usitutishe bana. Wewe vipi?
Tuache tu mzee, wewe vipi?
Jabez, huyo hapa ndiye aliyepanga plani mzima ya mimi kukamatwa. Ndo bosi huyu. Sasa sikiliza nikwambie kitu kaka. Katika maisha kila kinachowezekana kwenda mbele, hata nyuma kinawezekana kurudi. Mimi ningekuwa mtu mbaya leo na ungepoteza maisha. Lakini katika maisha tujifunze kuwa na hiyo moyo ya kiutu. Kwa nini upende kumwangamiza binadamu mwenzako wakati sisi wote tuna haki ya kuishi? Basi mimi nimekusamehe. Nimekusamehe kabisa. Sasa kaka, kama nimekusamehe mimi leo, natakiwa na wewe katika maisha yako ujifunze kitu. Nadhani mimi leo nimeokoa uhai wako kama umeangamia leo. Basi ndio hivyo.
Acha tukusimamishe basi tukusaidie.
Taratibu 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 taratibu.
Alafu umeumia sana. Naomba ujitahidi uende ukatibiwe.
Nashukuru.
Kaka, siku nyingine usifanye kitu kama hicho. Sisi tuko kwenye safari tunaondoka. Wewe uende hospitali.
Asante, asante. Nawashukuru ndio jamani, nawashukuru jamani.
Hii dunia hii ina mambo mengi sana. Sisi twende zetu sisi.
Sasa unajua mimi sielewi. Huyu jamaa mbona bado mzima?
Hata na mimi mwenyewe nashangaa ise. Ha? Unaonaje?
Ina maana nguvu ya kumaliza.
Hakumaliza ise. Ha?